Ehe, we bwana, nimekuita hapa kwa sababu tuna shutuma nzito. Nasikia kumbe mwenzangu mume wa mtu. Mume wa mtu wewe, alafu anagenda kama kitu gani? Yaani nikitaka kusogea huku wewe upo. Eh? Unalia kila wakati Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule. Nishakwambia kwanza siitwi Fatuma Kibadule. Mbona waniita Fatuma Kibadule, jina ambalo nimelibadilisha mwenyewe ndugu yangu? Eh? Yaani jana nimeitwa na mke wako, kumbe wewe mke wako ndugu yangu. Nikwambie tu, ndo aliyekuwa mshauri wangu wa masuala ya kibiashara. Sikumfuatisha ushauri wake, nikaenda nikabeba makreti yangu ya bia ndugu yangu, kwa sababu nishakuwa bahamedi, nikajiona nina nyota ya biashara. Nimeenda kule nimeanzisha biashara, biashara si ndo ikafa. Eh? Jana kaniita kaniambia, bwana bidada, mbona unatembea na mume wangu? Mimi ndo mnashanga mume gani jamani? Nikiangalia huku na huku ndugu yangu, nakuja kukumbuka kumbe nina wewe. Eh? Ndugu yangu, kumbe mke wako analalamika, rudi nyumbani kwako ndugu yangu, sitaki matatizo na mtoto wa mtu. Babangu ameniambia nibadilike niweze kupata mali. Ndugu yangu, kama unaniwekea kiharusi hivi.
Mke wangu amekufuata akakwambia nini? Eh? Yeye anafanya nini? Anavaa manguo ya ajabu ajabu, avai manguo ya kunivutia. Na wakati mwingine nikijaribu kumwambia mke wangu abadilike, hataki kubadilika. Anaenda misili ya kilokole, sijui misili gani, magauni makubwa makubwa, nakwambia mafurutufurutu, yani ikitembea ni vuku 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 vuku. Nikimwambia abadilike mume wake, nataka anivutie, hataki kufanya hivyo. Eh? Wacha mavyakula anayopika masala kulangwa, yani ni kila yani ni mamchuzi bwerere, yani unapiga mchuzi mmoja, yani unachomeka kwenye ugali, yani mchuzi mpaka kwenye kwapa. Mwanamke anapika huyo. Fatuma Kibadule, unanifaa mwanamke. Eh? Ni bora nikae mahali ambapo nafurahia, nashangilia, eh? Sebastian, niko na furaha kabisa kuliko nikirudi nyumbani yani nikimwangalia ule mwanamke. Eh? Kwanza napata na hasira kupita maelezo. Anaongea tu na kulalamika, malalamiko ndo mengi. Nimejaribu kumbadilisha kwa kila hali aendane na mimi, lakini naona aendani na mimi. Anataka nini? Anakulalamikia nini? Badala ya kuuliza,
Eh? Bwana we, kumbe mke wako ndugu yangu anavaa masketi makubwa na wewe hutaki masketi makubwa. Basi kama unaona hataki kuvaa masketi makubwa, mshoneshee hivyo visketi vimbwanga vidogo, eh? Avae avutie. Mbona yule mke mzuri tu, nakwambia ndugu yangu. Sema mwanamke anahitaji matunzo. Uko Sebastian, mwanamke yoyote anahitaji matunzo, anahitaji kupendeza, anahitaji lipstick, anahitaji mavazi mazuri nadhifu, avutie, eh? Sebastian, sikiliza nikwambie, usinione mimi Fatuma Kibadule aka Sikinde niko hapa ninanukia, niko hapa nimevaa hivi, ukafikiri kwamba sijui nimetumia shilingi 2-3. Baba, kama wewe hapo mkono wako mfupi, mkono wa birika babu, unabidi uachie. Sio tu una kazi ya kukaa hapa unalalamika, oh, mke wangu sijui avaa hivi. Ushawahi mpelekea huyo mke wako akagoma kuvaa? Hapo kidogo basi bwana Sebastian nitakuelewa. Unajua mie Fatuma Kibadule nina roho ya dhahabu, nina roho ya goldi. Nikaona bwana wewe, kwa nini sije nikakupa vidonge vyako? Vipi, mbona wamtesa mwenzio nyumbani? Kama watoka na mie, watakaniwe mpango wa kando, wataka ufurahi na kule nyumbani fanya na furahi wepo, eh? Unapofanya jamani, nyumbani kuna kuwa na makasiriko, na mie huku jamani makasiriko yananizidia, laana, misiba, sijui ndo vitu gani vinaniambatana. Umesikia we Sebastian? Hebu niambie basi, unataka nikakununulie hivi vinjenga, nikakununulie visketi vidogo vidogo, nikakununulie vibwaya ndugu yangu, umpeleke huyo mkeo akapendeze, kwa sababu yawezekana umempenda sana Fatuma Kibadule. Ila hapa kwenye weusi ndugu yangu, wacha nikwambie, huu weusi tu ndo hauwezi kuama. Hii rangi ya mtume kanigea Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema weupe sijui ndo watoto wazuri, lakini wacha nikwambie, na sie weusi ndo watoto wenyewe. Hebu tucheki kwanza, eh? Ngozi yangu adimu jamani, nikitembea dunia nzima nani anayo? Fatuma Kibadule na watu wachache wachache ambao Mwenyezi Mungu katubariki. Hebu niambie we bwana, nikupeleke ukanunue hivyo viguo?
yani hata nibebe kabati zima, hata nibebe kabati zima Fatuma hatovaa yule mwanamke. Yani kila siku ananiambia umeona wapi, umeona wapi, anaanza oh, hizi nguo ni za malaya, hizi nguo ni za watu gani, sijui hizi nguo ni za watu wasioeleweka, eh? Wakati mimi mume wake akinifurahisha mimi ndo ninaishi naye, mimi ndo niliyemruhusu awe hivyo, avae apendeze. Sio kwamba nataka mke wangu awe malaya, hapana. Nataka mke wangu avae avutie, anivutie mimi Sebastian. Nikienda nyumbani namkuta mke wangu na tabasamu, amevaa vizuri, amepika chakula kizuri, anavutia, amepaka mafuta, anang'aa. Kila saa ni kazi za duka, duka sijui limeingiza shilingi ngapi, sijui kazi gani. Ha?
Nachoka Sebastian, ndo maana nikaamua nije huku nje nipumzike, nikakutana na wewe Fatuma, unanipumzisha vizuri, moyo wangu mwamwere mwamwere unamwemereka kabisa bwana Sebastian, nina enjoy.
Yaani maisha yameniwia magumu Tami. Yaani hata hapa dukani naona uvivu kabisa kuweza kuuza. Jamani, vipi? Sebastian analalamika kila wakati simvutii. Anataka nimvutie na nini? Mbona alinipenda nikiwa hivi hivi? Mbona leo anataka kunibadilisha? Mungu wangu hataki mimi nibadilike. Anataka niendelee kuwa mwema kwake. Sebastian anasema kwamba nipendeze. Mbona alinipenda wakati nikiwa hivi hivi? Kama alikuwa anataka mtu wa kupendeza, asinge nioa mimi Tami. Nadhani alitaka mke, hakutaka mapendezo. Sasa mbona sasa hivi ananigeuzia kibao? Tami, nashindwa kuelewa. Nifanye nini sasa? Mbona nimepoteza mwelekeo? Nitamlilia nani? Hiki kilio cha ndoa ni changu. Ndoa yangu imekuwa chungu. Sijui hata niibebeje jamani. Nani wa kunisaidia?
Mama, kuna mgonjwa anataka kuzungumza na wewe, ana mawili matatu ambayo anaona kwamba unaweza ukamsaidia, na ndio maana nimekupigia simu na kuweza kukuita hapa. Ni bwana Larry mkweo, ana mazungumzo machache sana na anaomba jambo hili liweze kuwa ni siri na usimwambie mtu yoyote yule, sio mwanao wala sio mama yake, kwa sababu kuna jambo ambalo alikuwa analifanya na ameona limeweza kuzaa matunda. Anataka kuzungumza na wewe mawili matatu kuhusiana na mwanao, alafu wewe utajua namna gani ya kuweza kuzungumza na mwanao, lakini sitaki kukumalizia uhondo wote. Nataka bwana Larry mwenyewe akapate kukuambia hicho ambacho anataka kukuambia. Najua ni jambo la muhimu sana, na labda unaweza ukashangaa bwana Larry huyu ni amezidiwa, anawezaje kuzungumza?
Bwana Larry ameamka. Jamani, mkwe wangu amewezaje kuniita nizungumze naye wakati amemuoa mtoto wangu? Ina maana mke wake angekuwa mtu wa kwanza kabisa kumwita. Ni jambo gani hili daktari? Unaweza ukanigusia kidogo? Daktari, umenitisha kidogo ulivyoniambia kwamba ana mazungumzo na mimi. Unajua kabisa mimi na mkwe wangu hatujazoea kuzungumza daktari. Samahani, kumbe wewe haujui, ila mimi na mkwe wangu hatujazoea kabisa kuzungumza hivyo. Anawezaje kuniita na kusema jambo hili ni la siri? Bwana Larry anaendeleaje? Daktari, kama anaweza kuzungumza, kwa nini msianze kumfanyia hizo process na kuanza kubadilisha figo yake? Kwa sababu mimi ninachotaka ni Bwana Larry aweze kupona. Binti yangu anamhitaji sana Bwana Larry, na siko tayari kabisa kumwona Bwana Larry akiwa katika hali mahututi tena.
Usijali mama, unaweza ukazungumza naye, yuko ndani chumba namba 107, utamkuta kule. Naenda ukazungumze naye, ana jambo la muhimu sana. Lakini mama, hakikisha hujamwambia mtu yoyote yule ha? Kwa sababu anataka iwe ni siri, siri baina yako wewe na mkweo. Naamini mama utaficha siri hii. Kama mimi daktari nimeweza kuficha muda mrefu kiasi hiki, wewe mama hautoshindwa kuficha. Na jambo hili lisikuumize kichwa, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho anataka muwe na amani katika familia yenu. Kwa hiyo usijali, sio jambo la kuzidiwa wala sio jambo la kutisha. Nenda chumba 107 na kuhakikishia utamkuta bwana Larry na atakwambia yale yote ambayo anataka kukueleza.
Sawa basi daktari, maadamu umesema hivyo, mimi sina shaka. Wacha niongoze njia na niende. Nakushukuru daktari kwa huduma unayompatia mkwe wangu. Nashukuru sana. Nyinyi ni watu muhimu sana. Madaktari mnapambania afya yetu na pia mnahakikisha kwamba tunakuwa salama na wenye afya tele. Na kuomba tena mpiganie kijana wangu aweze kupona. Namhitaji kijana wangu, ndo furaha ya mwanangu. Nawezaje kukaa nikimtizama kijana wangu anakwenda kufa? Sifanyi lolote, ina maana sina nguvu ya kuweza kumwokoa kijana wangu. Kweli kabisa, yaani amenikuta kiasi hiko. Jamani, nawezaje jamani? Larry wangu, Larry baba, pona huko ulipo, Mungu akuwekee mkono wake.
Utoke salama. Lari, nihakikishie mama yako kwamba hautoenda popote, hautokufa. Lari, unawezaje kwenda ukazidiwa na ukapata ugonjwa mkubwa namna hii? Mama yako nikiwa angali mzima, mama yako sijawahi kuumwa, mama yako sijawahi kulazwa mwanangu kama ulivyolazwa wewe, naumwa maradhi ya kawaida tu jamani. Lari, unanila kichwa. Lari, unanichanganya mwanangu. Yaani wakati mwingine nakaa nawaza, najiuliza, hii ni adhabu gani hii ambayo nimetarajiwa kupewa? Adhabu ya kunyanyasa watoto wa watu leo yamenikuta. Adhabu ya kujijali mimi tu leo yamenikuta. Jamani, kijana wangu huyu Lari. Bibi we, mbona unanipigia simu kila wakati na kunisihi tuondoke? Twende wapi? Nimeshaingia katika mji huu, sina uhakika kuondoka leo wala kesho. Nipo sana hapa tu. Eti Kendi, sisi ni marafiki, lakini mbona unanipeleka kama mzoga? Mimi ni mtu mzima, unanipelekaje hivyo? Mimi nimeamua kubaki katika mji huu, sijamaliza shughuli zangu ambazo nimekuja kufanya hapa. Ni kweli ulinitambulisha katika mji huu, lakini haupaswi kunipeleka kama mzigo. Unanipelekaje kama mzigo? Eti nikuulize Kendi, mimi sio kifurushi cha nyanya useme unakisafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unachofia mimi kukaa hapa ni kitu gani? Eh? Unahofia nini? Mbona mimi nimeridhika, naendelea na maisha yangu. Wewe kinachokushinda ni kitu gani kuweza kuelewa Adela amependa sehemu hii? Vipi bwana?
Hivi Adela, unafikiri sikujui? Unafikiri sielewi ni kitu gani ambacho unakifanya hapa? Najua jana umeonekana hospitalini, umeenda kumfuata kakaangu, si ndio? Ukajidai kwamba unataka kumtolea figo. Wewe kama nani utoe figo eh? Wewe ni familia yake, anakuhusu yule, una uchungu naye, anakujua. Sikiliza nikwambie Adela, najua kabisa unamtaka Bwana Lari na Bwana Lari huwezi kumpata. Adela, nilishakwambia huwezi kuingia katika familia yetu. Uingie ukafanye nini? Unataka umletee shangazi yangu matatizo zaidi? Kwani sijui mambo yako ambayo unayafanya? Una kazi za kujiuza, una kazi za kujitegesha kwa wanaume ambao wenye pesa, si ndio? Ndo kazi ambazo tunazifanya sasa hivi. Unataka ukamuue kaka yangu. Adela, sitokuruhusu hata mara moja. Ni bora abaki na huyo kunguni kuliko aingie kwako wewe nyonya damu. Sikiliza nikwambie Adela, utaondoka na mimi, na kama hautaondoka na mimi hapa, na kuhakikishia nitakuvurugia, na hata kwa huyo mke wake Lari nitaenda kumweleza. Unaleta ujinga tu hapa. Tumekubaliana vizuri, sasa hivi umekuwa kupe, si ndio?
Kama umeshindwa kumchangia kaka yako hiyo figo, mimi nina uwezo, kwa sababu niko tayari kupimwa magonjwa yoyote. Ni kweli Lari nimempenda, tena nimempenda kutoka ndani ya moyo wangu. Lari ni kijana mstaarabu. Mimi sijawahi kupata upendo anaoupata huyo mke wa Lari. Kama Lari anaweza kasimama kwa ajili ya mke wake kiasi hiko, hebu fikiria mimi ambaye nimetoa figo, naenda kutoa figo kwa sababu yake, atanipenda kiasi gani? Sikiliza nikwambie Kendi, hautoniharibia mipango yangu. Mimi nitabaki mjini na nitafanya ya kwangu. Wewe kama unataka kuniharibia, kaniharibie sehemu yoyote yule, lakini mimi sitoacha kumsaidia Lari kwa sababu nampenda kutoka moyoni na nimejikuta nampenda kuliko kitu chochote. Ndio ulinitambulisha, lakini uliniambia nimwadae kaka yako, hukuniambia kwamba nifanye kitu kingine chochote eh? Unataka kummaliza kaka yako? Siko tayari kwa hilo, nabaki hapa. Hebu ngoja kwanza, unanipiga? Unanipiga kwa sababu ya kumpenda kaka yako? Unanipiga? Yaani Kendi, unanyanyua mkono wako kunipiga? Sikiliza nikwambie, eh? Wewe ni rafiki tu na wala hata sio damu yangu. Huwezi kuniambia kitu chochote. Nitabaki hapa, hutonipeleka sehemu, na kuhakikishia tena, na hii nitakurudishia tena, hata siku moja usinitafute.
Wewe unajidai mjanja, si ndio? Nakwambia paka shume mkubwa wewe. Ngoja uone kitu nitakachokufanyia, hautosahau katika maisha yako yote. Kama naweza kuyavuruga maisha ya familia yangu, wewe ni nani? Ni kinyago moja tu, nikipindua shilingi inapinduka juu chini, na maisha yako yameharibika. Subiri uone.